Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت، وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa napenda niwakumbushe Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii kwamba huu ni uwanja mtukufu sana, ni uwanja wa wanawachuoni. Nadhani mlishuhudia mara nyingi kwamba almarhumu Sheikh Amir Taju alikuwa anahudhuria sana katika hadhara hii. Kwa hivyo ukifika mahala kama hapa, basi uwe makini kuchota chota vitu, kwa sababu sehemu ya ilmu hii. Ni uwanja wa tarika, lakini pia ni uwanja wa ilmu. Jibril alitamani awe mwanadamu. Tamanna Jibrilu an yakuna min bani Adam liyujalisa alulama. Sayyidina Jibril yeye ndo raisu malaika, ndo raisi wa malaika wote, lakini alitamani awe mtu kama mimi, kama wewe. Kwa sababu gani? Akae na watu wenye ilmu tu, anasikiliza ilmu. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Jambo kubwa. Lakini wapi leo watu wenye ilmu dunia nzima wanachukiwa, hasa ilmu ya dini, kwa sababu inawabanabana watu wa kidunia. Ilmu ya dini inasema riba haramu. Ilmu ya dini inasema pombe ni haramu, pombe yoyote. Hata hiyo aya ya 90 katika sura ya 5, Suratul Maida, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yale mambo manne yote yamekuja kwa ismu jins, anataja kwa jina la jinsia ya kitu. Innamal khamru, hakika ya pombe ya aina yoyote, iwe gongo iwe ya kitaalamu, pombe yoyote tu. Walmaisiru, na kamari ya aina yoyote, hata ukiita korokoro korokoro, haramu tu. Walansab, na kukiabudia kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kama mizimu na mapango, vyote ni haramu.
Azlam, pale imetajwa ramli ya mishale. Ramli zote ni haramu. Imekuja kwa ismu jinsi, Sheikh. Angalia katika tafsiri inayoitwa Fathul Qadir ya Imam al-Imam Ash-Shawkani. Imekuja kwa ismu jinsi, Sheikh. Ramli yoyote ni haramu tu. Acha kuwadanganya watu. Mimi hapa naona ilikuwa baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana ushanusurika. Yaani siku tatu zijazo kifo chake umekiona na utakizuia asife. Inna lillahi, msiba mkubwa. Kuwadanganya watu tu. Wewe kama kweli wewe unaona mambo yaliyojificha, mbona huoni mwanao wakati anaongezeka kimo? Mwanangu Abedi yule ananyanyuka yule, nini uliona wewe? Si unamshtukia tu mwanao ana ndevu kama wewe? Au wewe mwenyewe umenyoa nywele zako au ndevu zako, wakati ule zinaota unahisi chochote kwamba ndevu zako hizo sasa zinaota hizo? Lini ulihisi hivyo? Umeshindwa kujua ndevu zako wakati zinaota, utajua siri hizo? Ni shaitani anawachezea watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Luqman, sura ya 31 inakuwa aya ya mwisho, aya namba 34, Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Wama tadri nafsun, nafsi ya mtu yoyote, imekuja kwa nakra, haikuja kwa maarifa, kwa sababu nafsi ya mtu yoyote haijui nafsi ya mtu yoyote kitu gani itachuma kesho. Kama leo Jumatano, huwezi kujua Alhamisi utafanya kitu gani, huwezi kujua. Wama tadri nafsi, aya ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kwamba nafsi yoyote haijui kesho itachuma nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi ya mtu yoyote haijui nchi gani itafia. Nyerere alizaliwa Tanzania, lakini alifia Ulaya, Uingereza, London. Wala yeye mwenyewe hakujua atafia kule, lakini kwa sababu ni makadiri, ni mambo ambayo yashakadiriwa, kajikuta anafia Uingereza, Sheikh. Kwa hiyo kuna mambo hakuna mtu anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo wapiga ramli pamoja na wachawi wanga wamefanya mpaka Wakristo watudharau sisi Waislamu, na wanajua kwamba ushirikina umefundishwa na kitabu cha Waislamu, Qur'ani.
Sallu ala nabii.
Kumbe ule ushirikina ni mtu mwenyewe kaamua kufanya shirki, lakini Qur'ani inakemea ushirikina, Qur'ani inakemea shirki, Uislamu unapiga vita shirki. Yale ni maamuzi ya mtu. Uislamu na ushirikina wapi na wapi? Uislamu ni tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu kingine. Kama vile wewe utaingia msikitini ukawa unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Unamwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo. Ukitoka hapo unakwenda kwa mganga wako wa kienyeji, Tumia tunguli na ndumba. Mtu amekuja bwana, mambo yangu yote ishavurugika, ujue. Yaani kila kitu kimeharibika haribika, nitizamie hapo nifanyie mambo, akufanyie nini? Wakati mtume wako kila kitu kakufundisha. Ukiwa na mambo yako unaamka usiku unamwita Mungu, unaswali rakaa mbili. Baada ya hizo tahajjud na zingine unaswali rakaa mbili, salatul haja, alafu unamwita Mungu kwa majina yake, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Qudusu, ya Salamu, ya Mu'minu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbir, mpaka mwisho. Tuna majina 99 Sheikh, ummati Muhammad ndani ya Qur'an Sheikh, na Mtume kayataja katika hadithi sahih kwamba inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhala aljanna, na katika riwaya nyingine man hafidhaha. Mwenyezi Mungu ana majina 99, mtu akiyafanya uradi ataingia peponi siku ya Kiyama. Na katika upokezi mwingine mwenye kuyadhibiti akayaweka kifuani siku ya Kiyama ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah, baada ya kuyahifadhi. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuyahifadhi majina yake, alafu tuyatumie inavyotakiwa, na siku ya Kiyama tuingie peponi, alafu tukakutane Firdausi. Naam, tumekunja mno, tunakunywa supu zetu taratibu kabisa. Kuna namna ya kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kisha ukamwomba mahitaji yako kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabbuna yanzilu kullu lailatin fi thuluthi al-layli al-akhir ila as-samai ad-dunya fayaqul hal min da'in faastajiba lahu wa hal min sa'ilin fa'utiyahu wa hal min mustaghfirin faaghfira lahu. Mola wetu anateremka kila siku usiku wa mwishoni karibu na salatu al-fajr, kuanzia saa 8 saa 9 mpaka saa 10 huko. Mwenyezi Mungu anateremka kutoka huko juu kabisa mbingu ya saba mpaka hii mbingu ya karibu na sisi, tunaita samau dunia, mbingu ya duniani hii karibu na sisi. Akishateremka anauliza maswali matatu: hal min da'in faastajiba lahu, je, yupo anayeniita nimuitike? Mungu anauliza hivyo. Watu wanakoroma shekhe, hawana hata habari. Mungu anauliza, jamani, yupo anayeniita nimuitike? Watu wanakoroma, tena wengine wanakoroma vibaya, kakumbatia kibega chake, hana hata wasiwasi. Subhanallah. Mungu anauliza, yupo anayeniita nimuitike? Wewe umekumbatia kimada hivyo. Kama muda ndio umekwisha, akituma yule kidume kuja kukuchukua, utakuja kusemaje? Utakuja kusema ulikuwa ulilala wapi? Na wewe ulikuwa ukikoroma naye nani huyo? La kwanza. Swali la pili, Allah anauliza, wa hal min sa'ilin fa'utiyahu, yupo anayeniita, anayeniomba nimpe? Kila mmoja katika sisi hapana haja yake. Mwingine ana mke, mtoto hajapata. Mwingine ana mtoto, mjukuu hajapata. Mwingine ana nyumba, gari hana. Mwingine ana gari, biashara hana. Mwingine akafukuzwa juzi kazini. Kila mmoja katika sisi ana haja yake. Mwingine mwaka wa pili hajatoka, anaumwa au anauguliwa. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, tuamke usiku wa tukufu wa Islam, tumwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, alafu tumuombe haja zetu, atatupa.
Tena Mwenyezi Mungu anaeleza katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi isaluni, enyi waja wangu niombeni, fa inni u'ti akthara mimma yatlubuhu as-sa'il, kwa sababu mimi natoa zaidi kuliko vile anavyotaka muombaji. Yaani wewe ukiomba mke atakupa na mtoto na mjukuu. Ukimwomba nyumba atakupa gari na biashara. Fa inni u'ti akthara mimma yatlubuhu as-sa'il. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, Sheikh. Swali la tatu na la mwisho, Allah anauliza wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, je, yupo anayetaka msamaha nimsamehe? Nani hapa asiokosea ndugu zangu? Na Mtume kishatuambia zamani, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Hakuna mtu asiyokosea. Na ukimsikia mtu anakwambia mimi sina dhambi, sina dhambi, basi huyo ndo ana dhambi nyingi, kwa sababu anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mungu haangalii ukubwa wa dhambi, shekhe, wala Mungu haangalii wingi wa madhambi. Mungu anaangalia ikhlasi yako bwana. Ndio maana shekhe wetu Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah katika ile Kasidatul Burda ile anasema, ya nafsu la taqnati min zallatin azumat inna al-kabaira fi al-ghufrani kallamam. Ya nafsu, ewe nafsi, la taqnati, usikate tamaa, min zallatin azumat, kutokana na mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi uliyoyachuma. Usikate tamaa na huruma za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Innal kabaira fi lghufrani kallamami, hakika ya madhambi makubwa makubwa katika msamaha wa Mungu ni kama madogo madogo. Mungu hajali ukubwa wa dhambi. Mungu anaangalia wewe kweli unatubu kweli, na toba ina sharti zake tatu. Hapo ndio tunapomalizia sasa maudhui yetu kwa wakati huu. Toba ina nguzo zake tatu, na hayo ni masharti pia, shurutu tauba au arkanu tauba ziko tatu, Sheikh, na ulama wakubwa wakubwa wakasema ziko nne. Ndio zisikilize sasa. Kwanza, antaklia, uchomoke kwenye maasi. Kama ulikuwa unafanya maasi, sasa uchomoke kule, ujitoe. Pili, wa antandama, nguzo ya pili ya toba hiyo, ujute, kwa nini nilikuwa namkosea Mola wangu? Tatu, wa an yakuna laka azman akidan ila an la tarjia ilaiha abadan, utie nia madhubuti, nia yenye nguvu kwamba hutorudia tena mpaka unaingia kaburini mwako. Na nguzo ya nne, wa an takuna bari'an min kulli haqqin li adami, uwe mbali na haki za watu, shekhe, vitu vya watu, mabwana, vitu vya watu. Wanga sikilizeni, nazungumza kwa sauti kubwa, maana wanga wako mbali hapa kwenye hadhara hakuna hata mmoja. Sasa wachawi sikilizeni, nadhani washasikia sauti kubwa hii ya mike. Wewe Muislamu mzima tena unaswali swala tano, halafu usiku ushageuka paka nyao nyao nini bwana wewe? Muislamu mzima anakuwa hivyo? Ah, wanga acheni bwana, sio hivyo bwana. Tayari sana. Haki za watu, unawakera watu, unawafanyia vitu vya ajabu, na kwa kuwa wewe mwenyewe ushachagua kupotea, Mungu anakupotosha zaidi. Ukitaka aumwe mtu anaumwa kweli. Wanga balaa, Sheikh.
Anaweza kukwambia kijana, huna adabu, kesho utaumwa. Utaumwa kweli? Labda uwe mtu wa tauhidi kweli kweli. Ni radi za kutosha. Hizi ni radi hizi ndio zinanusurisha watu, sio uropoke ropoke tu wanga mna akili hivi na hivi. Wewe bana, taka ni radi kweli kweli, Sheikh, tena uelekezwe, sio kujifanyia tu ni radi. Unaweza kusoma msafu mzima na ukarogwa. Kwa nini aliposema fasalu ahla dhikri unafikiri mchezo? Unaweza kusoma msafu mzima wewe na ukarogwa. Kuna shuruti shekhe, katika kusoma hizo nyiradi zile kuna masharti. Unatakiwa uwe na udhu kamili. Hata kama unataka kumsomea mtu alosubiwa na majini, unataka kumfanyia ruqya mtu karogwa au katupiwa vitu vichafu vichafu, unatakiwa uwe na udhu kamili shekhe, na uelekee kibla na usome zile sura au aya za ruqya zilizothibiti, tena kwa ikhlas na kwa namna zake walivyoelekeza wanawachuoni, sio kuvamia tu kila mtu siku hizi anasomea watu ruqya. Unachoka mtu jamani, si msome basi jamaa, si mjifundishe basi angalau basi, kila kitu wewe unajua tu. Ghafla tu mwaka mmoja tayari mtu kishakuwa shekhe mkubwa, fatwa kila kitu anafanya. Jamani, tunakwenda wapi? Naona balaa shekhe. Kila mtu mwanachuoni, kila mtu anajua kila kitu, basi balaa imekuwa. Lakini zote hizi ni dalili za kiyama, kwa sababu Mtume alikishasema inna min ashrati saa an yurfaa al-ilm, hakika katika dalili za kiyama ni kuondoshwa kwa ilmu ya dini Sheikh, wa an yadhhara al-jahl, na ujinga kujitokeza, wajinga watakuwa wengi, wa an yushraba al-khamru, na ulevi kunyika sana, watu watakunywa sana ulevi, ndio wakati huu. Wa an yadhhara zina, na uzinifu kuwa uko wazi wazi, haujifichi. Zinaa imekuwa sasa kama pipi kununua dukani, mara moja tu zinaa. Subhanallah. Ndio maana unaona baraka hakuna, kila kitu kinavurugika, kwa sababu sisi tunakwenda kinyume kabisa kabisa na anavyotaka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Mtukufu Islam, kuna mengi ya kuzungumzwa, lakini kuna wazungumzaji wengine wapo kama tulivyopata taarifa mwanzo. Walillahi alhamdu, nafurahi kusikia hawa mashekhe hawa waliomwakilisha shekhe wao kutoka Lindi. Alhamdulillah, walitufungulia njia, na wengine inshallah watakaokuja, basi tuyashike maneno haya watakayosema, labda hapa duniani tunaweza kuishi vizuri na huko tunakokwenda tukapokelewa vizuri zaidi. Na Bwana kuko karibu akhera. Akhera kuko karibu. Maana Mungu kafanya hikima, katuficha. Hujui lini utafia wapi, katika mazingira yepi, ndio unatakiwa uogope. Ndio maana mshairi mmoja akasema, ya man bidunyahu ishtaghal wa man gharrahu tulu al-amal al-mautu yati baghtatan wal-qabru sunduqu al-amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulika na dunia yako, wa man gharrahu tulu al-amal, na ambaye unadanganywa na urefu wa matumaini kwamba mwakani nitafanya hivi, mwaka mwingine nitafanya hivi, unajua kama utafika. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla.
Walqabru sunduqu al-amal, na kaburi ndio sanduku la vitendo vya waja. Mwenyezi Mungu atufanyie takhfifu siku ya kutolewa roho na umo makaburini mwetu. Balaa kubwa ya bwana kutolewa roho, hasa ukiwa mwanga. Kutolewa roho, roho ya mwanga inatolewa vibaya. Mwanga acheni kuroga. Nazungumza kwa sauti kubwa kwa sababu wako mbali kidogo. Sana. Watukufu wa Islam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa mazungumzo ni yale machache yakatoa faida kuliko kuongea mengi watu wasiyashike. Kwa hayo ndio yasema, na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.